Nimekuona Mheshimiwa Cecilia Pareso, lakini wewe sio mwanamichezo bwana. Haya, uliza swali lako, labda mpenzi wa michezo.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Ni kweli sio mwanamichezo lakini nawakilisha wanamichezo. Watanzania wote leo tunamshangilia na kumfurahia Samatta kwa kusajiliwa na hiyo timu ya Uingereza.
Mheshimiwa wabunge wanataka kujua tu timu gani hiyo? Inaitwaje hiyo timu?
Aston Villa. Aston Villa, Mheshimiwa Spika. Na amesajiliwa kwa sababu ya jitihada zake mwenyewe. Hasa inatuambia Watanzania kwamba tunaweza kuwa na Samatta wengi kwa kadri inavyowezekana kama serikali ikiwekeza vya kutosha kwenye michezo. Sasa kwa nini serikali isianzishe sports arena kwenye majiji makuu kama ambavyo wanafanya nchi ya Rwanda ili kuwatoa Samatta wengi?
Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri wa Habari, Michezo, Utamaduni na Sanaa. Majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kujibu maswali vizuri sana ya michezo. Mheshimiwa, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Pareso kama ifuatavyo. Sasa hivi kutokana na juhudi za serikali pamoja na wananchi wenyewe, tuna wachezaji 22 wanacheza nje ya nchi yetu, wanacheza kimataifa, sio Samatta peke yake. Na hii inatokana na uelewa tulioupata wa Tanzania kwamba vipaji hivi havipatikani ukubwani, unaanzia huku chini. Ndiyo maana serikali inaingia gharama kuendesha mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA kwa shule za msingi na shule za sekondari. Mheshimiwa Spika, nimalizie tu kwa kusema vile vile sasa hivi wito wetu wa kushiriki kila mtu kujenga viwanja miundo mbinu, sio tu Kinondoni imeitikia, hata vilabu binafsi kama Simba Sports Club wanajenga viwanja viwili Dar es Salaam vya nyasi bandia pamoja na nyasi za kawaida, viwanja vizuri mimi kujitembelea. Lakini si hivyo tu, mkoa wa Arusha unaongozwa na stahili pongezi. Halmashauri ya jiji la Arusha sasa hivi imejenga Ngarenaro kiwanja changamani kizuri ambacho kuna netball, basketball, pia soka. Lakini vile vile katika kata nafikiri ya Sinoni kuna Mtanzania ambaye anaishi Marekani anajenga kiwanja kizuri sasa cha michezo kwa imefikia asilimia 90. Nitoe wito kwa vijana wetu pia wanaoishi Ulaya nje ya nchi waige huo mfano, wasishinde tu kwenye mitandao ya jamii. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri sana ya kutia moyo.